Chukua simu za hao malaya zako. Hivi vidonge vya nini? Duma, naongea na wewe, usinidanganye.
Sawa, sikudanganyi mke wangu.
Haya, niambie tena kwa herufi kubwa.
Hivyo vidonge ni kwa ajili ya kutuliza msongo wa mawazo mke wangu.
Wewe una msongo wa mawazo?
Ndio mke wangu.
Kwa sababu gani?
Maisha tu mke wangu. Si unajua daktari ndio akanipatia hivyo vidonge.
Kwa nini sikuwahi kuviona humu ndani? Ulikuwa unanificha? Haya, shika hii simu. Nataka uongee na uweke loudspeaker. Unanichosha, shika simu.
Halo?
Baby vipi? Mbona siku jana hujatokea na tuliongea vizuri?
Kwani wewe nani mwenzangu?
Eh? Baby, umekunywa? Unaongea na Duma?
Mimi ni Duma ila
Baby, hebu acha utani. Nimekumisi mwenzio, alafu jana kujaja. Kwa nini?
Mimi sikujui kiukweli. Utakuwa umekosea namba dada yangu.
It's Gen Z time. Yes, wasanii 20 kuhitajika. Yani vile vitoto vya 2000 na mablazameni fulani hivi miaka 18 mpaka 27 kwenye vipaji vya kuigiza. Mchongo na kuaje ni Last Chance Casting Auditions inahusisha kutafuta wasanii wapya watakaoshiriki msimu huu mpya wa Last Chance. Tunaurudi chuo. Yes, tunarudi chuo baada ya mbilinge na pakacha za hapa na pale za mtaani. Sasa Last Chance narudi chuo na chuo kimefunguliwa. How do you feel unapokuwa miongoni mwa watu watakaoweka historia ya kibabe na Chinga Media na kupa kodi sasa. Audition itafanyika siku ya Jumapili tarehe 19 mwezi wa 4 2026, eneo la Buguruni Sheri, Dar es Salaam, kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka 11 jioni. Kupata fomu ya usajili ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania na utalipia ukishafika eneo la audition. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba 0703780702.
Hivi nyie watoto wa matajiri huwa mnapitia wakati mgumu?
Ya, kwa nini tusipitie? Tena tunapitia nyakati ngumu kuliko hata hao wale chini unaowasema.
Kweli?
Ya, kweli.
Mimi sitakuamini. Sisi watoto kimaskini tunapitia wakati mgumu sana kuliko nyinyi.
Hebu acha kudanganywa na haya majengo na vitu vyote ambavyo vilivyo. Kuna muda mwingine hizo nyumba huwaga na mambo mazito sana.
Haya, hebu niambie, ni tukio gani baya ambalo ulishawahi kupitia na hutakuja kusahau?
Mimi nishawahi kutekwa na majambazi. Tena nikapelekwa kwenye eneo ambalo hata silijui. Nikawa nimefungiwa sehemu muda wote. Huko pia nimefungwa kamba kwenye kiti. Na sio kufungwa kamba tu. Yaani nilifungwa mpaka kitambaa usoni na kipigo juu. Mimi nadhani hilo ndo tukio ambalo sitokuja kulisahau kwenye maisha yangu.
Kwa nini ulitekwa?
Walikuwa wanataka hela tu, wala kulikuwa hamna kingine.
Kwa hiyo mliwapa?
Mzee ndo alikuja kuniokoa.
Babako wewe peke yake?
Hapana, alikuja na jamaa mmoja hivi. Huwaga mara nyingi ndio yupo kwenye mambo yake.
Huyu jamaa anaitwa nani?
Huyu jamaa anaitwa Dickson.
Waliokuteka ulifanikiwa kuwafahamu?
Hapana. Ila nakumbuka mzee alichukua simu moja ya wale watekaji ili aweze kupata mawasiliano yao. Ila cha kushangaza sasa, ile simu imekutwa ndani ikiwa haina matilio yoyote.
Hiyo simu ilikuwa humu humu ndani?
Ndio, ilikuwa chumbani kwa mzee.
Du. Sasa ni nani aliyofanya hivyo humu ndani?
Kiukweli hata sisi wenyewe hatuelewi mpaka leo ni nani amefanya hilo tukio. Japokuwa nahisi waliofanya hili tukio, mimi nadhani ni watu ambao wananifahamu vizuri sana.
Kwa nini unasema hivyo?
Unajua toka mazingira ya kutekwa kwangu mpaka nafika kwenye lile eneo, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anazungumza na wala nilikuwa sisikii sauti zao. Ila nakumbuka kuna mmoja ndo alikuwa anawasiliana na mzee. Ya, ndo hivyo.
Umesema hivi vidonge ni kwa ajili ya msongo wa mawazo?
Ndio.
Hivi Duma, unanifanya mimi mjinga eh?
Kivipi tena mke wangu? Eh?
Duma.
Eh?
Hizi si ni ARV? Alafu unanidanganya mimi ni dawa za msongo wa mawazo. Kwa hiyo umeamua kuniua Duma. Hivi mbona una roho ngumu sana wewe mwanaume?
Usiniue mke wangu tafadhali, nakuomba. Tafadhali. Naomba nisamehe sana mke wangu. Nakuomba sana. Tafadhali.
Maji yameshamwagika. Nimekusamehe Duma.
Kweli mke wangu.
Nimebeba mzigo mzito, moyo wangu unalia. Eu, Mungu wangu, nitazame kwa hili fungu nalopitia.
Kumbe mama.
Wewe ulidhani ni nani? Ulijua ni nani? Usiku usiku badala ya kulala unahangaika.
Kiu maji.
Hebu ngoja kwanza. Max, humu ndani utaondoka lini? Acha kujichekesha, naomba unijibu.
Mimi nitaenda, bado tu sijapata meneja. Nikimpata tu ni hata kesho asubuhi naondoka.
Meneja, kwa huko kukatakata kwako viuno? Eh?
Mama, hii kazi na hela. Subiri tu nikifanikiwa. Agwa atakuwa bouncer wangu kama Mwarabu fighter.
Shenzi wewe. Mwanangu awe bouncer wako?
Sasa mama, si nitakuwa namlipa vizuri?
Hebu peleka upuuzi wako huko. Mwanangu hawezi kuwa bouncer wako.
Au mama, tufanye hivi, wewe uwe meneja wangu, ifani nalipa, tutapiga hela
ili uendelee kukaa humu ndani.
So hivyo mimi sitaki hela iende mbali, endelee kuzunguka tu humu ndani.
Ni meneja au bouncer? Mshenzi wewe. Nenda ukalale, alafu fanya mpango humu ndani uondoke.
Mama, wewe hutaki utajiri?
Hebu nenda huko.
Oya kaka mkubwa. Changu. Nataka niondoke zangu.
Chako kipi? Mimi jana usiku tulishamalizana.
Unasemaje wewe?
Nasemaje kuhusu vipi? Zile bili ulizokuwa unakunywa pale usiku ulizilipia wewe?
Kwa hiyo kazi yangu mimi ni abia eh?
Emtoka hapa.
Sasa nitakufurahisha. Naona unijui wewe.
Mke wangu, unaenda wapi?
Hospitali kupima ili nipate uhakika.
Sawa. Naomba niachie basi kisimu kidogo hicho.
Hapana. Hiki sikupi, nitakupa nikirudi.
Ah, sawa baby. Lakini simeshakwambia kuwa nimeacha ujinga.
Fanya uambie wanawake zako wote uliotembea nao wakaangalia afya zao.
Toa hela yangu nimesema. Yaani unitumia usiku mzima alafu unaanza kuboboja tu hapa.
Nimeshakwambia sina hela bana.
Toa hela yangu.
Wecha pombe, kuna nini huko ndani?
Msikia mambo nyumba niachie basi.
Yaani leo nakujazia watu. Simu zako kupenda vya bure, sasa leo vinakutokea puani. Toa hela yangu.
Kuna nini tena? Kukabana asubuhi yote kama hivi. Eti mdogo wangu, kwa nini kinaendelea?
Hataki kunipa hela yangu na tulikubaliana vizuri tu.
Hey, halo. Mambo ya kudaiana tena. Wekani. Hebu mpe hela yake dada wa watu. Unajua kuchovya chovya eh? Kulipa hapa mjini chabule salamu babu, mpe hela yake.
Nataka niondoke zangu na nichelewesha.
Mimi sina hela bana. Wewe tulikubana shilingi 20,000, rudishie 10,000 yangu.
Koma we. Sirudishi hata 100 na naondoka zangu.
Ungemrudishia ningekuona sio mkali wa hizi kazi.
Sina shombovu.
Haujanikomoa la nini? Pole yako, nenda kafie mbele huko. Sasa hivi ni meti inayotembea.
Haya, nini tena mke mtu?
Hebu ufike muda Chike. Jaribu kuwa kama mtu mzima na upende kumpa mtu nafasi ya kuzungumza.
Na kusikiliza nini wakati una la maana la kuongea? Ukiombwa show unaanza kuleta kona kona kibao.
Chike, hivi una nini wewe?
Nacho hicho kinachokufanya upige pige simu kila muda wakati umeolewa.
Unanipa nafasi ya kuzungumza au unaendelea kuongea ujinga?
Mimi naongea ujinga eh? Sasa kuanzia leo hii namba ione kama kituo cha polisi.
Mbona unapenda kuingia mambo ya kuhusu? Ulitumwa uingie humu ndani.
Hebu niache huko. Nihusu vipi? Mngeuana humu ndani? Nani angekuwa shahidi kama sio mimi mwenye nyumba?
Alafu wewe unalingia kijumba chako cha ulisi.
Koma wewe. Kijumba changu cha ulisi ndio kinachoniweka mjini. Wewe chako kiko wapi? Si umeishiwa kuhifadhi watu hapa na rafiki yako Benly. Mpaka leo hii na kudai kodi ya miezi miwili. Na safari hii unahama. Maana umezidi ushenzi wewe. Na una kazi ya kuingiza wanawake hapa kila siku, utafikiri hapa guest.
Kwa unanionea wivu. Na unataka nini? Njoo basi.
We, koma. Na kichaa. Nitembee na matatizo kama wewe. Nimekosa nini mimi? Hii chombo ya waheshimiwa, sio masela changia geto kama wewe uliostilika hapa. Nipishe huko mimi.
Nimekuita sogea lakini bado umesimama mbali. Umesikia jinsi mademu wanavyonishobokea? Lakini mimi nawakataa. Alafu unaita pozi kibao mwenyewe.
Hapana kaka Chike. Mimi sio kwamba nakukatalia. Nahofia sana baba akijua atanifukuza humu ndani.
Wewe niamini mimi. Hakuna mtu yote ambaye anaweza kufukuza humu ndani. Mimi ndo mfalme wa hii nyumba.
Naomba unipe muda kidogo tu nikufikiria, afu nitakupa jibu lako.
Sawa. Ndio jibu zuri basi.
Sawa.
Baba, mbona kama una kitu nataka kusema lakini una sita?
Hamna mama, nitaka kuomba tu kwamba sasa hivi niko tayari kurudi kwenye zile kazi zetu.
Sasa ole wako urudie makosa hayo tena. Huo ndo utakuwa mwisho wako. Nafikiri unawajua wakulu.
Naomba unisaidie mama yangu, na ninakuahidi sitakuangusha.
Sawa, ila kuna sadaka ya kutoa ili nguvu zako ziweze kurudi zaidi. Kafara ni lazima, ila sio ya mnyama, ni ya binadamu.
Sawa mama, lakini tutamtoa nani sasa?
Ni huyu rafiki yako aliyepo hapa.
Maxi?
Dai dai. Dadi ndo wewe ulebaki kuponya jeraha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa furaha, hali ni tete mwanao lapata karaha, hali ya kuwa kuna ugumu utanipa. Hapo mwanzo nilijikwaa.